Tunakusalimu tena mpendwa, na tunakutakia baraka za Mwenyezi Mungu mahali pote unatufuata. Tunasema Bwana akubariki sana, na tunamheshimu Mungu ambaye ametuhurumia tena kutupatia neema ya kuwa pamoja. Tunasema jina lake takatifu litukuzwe. Tutakusalimu hivi kabla hatujaingia kwenye kufanya somo letu la leo. Tunasema Bwana akubariki. Ni mbele yako hapa tu ni Mama Nathalie Nsimire, unamuelewa sana, mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Acha tumsalimu baba yetu Doyen Samuel Kabunga pamoja na mchungaji Willy. Tunawasalimu wazee wetu na babu zetu tukisema Mungu awabariki. Lakini vile vile kwa leo acha tusalimu kwa ya Tumaini Kwaya kutoka pale Sayuni Kadutu. Tunasema Bwana awabariki kwa huduma zote ambazo mnazifanya. Labda utasikia tunasalimu makwaya na wakati mwingine tunakuambia tuko wa injilisti, acha tukwambie pia tunafanya kwaya. Mungu akubariki sana mahali kote unatufuata. Jamaa, ndugu na marafiki, kweli tunawapenda na hatutaacha kumwambia Mungu shukrani kwa namna anaendelea kutupenda vile vile. Kabla hatujaingia kwenye kusoma neno la Mungu, tutaomba Mungu kama ilivyo kawaida yetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, neema hii umetupa tena leo, tunaliheshimu jina lako na uweza wako. Tena tunakuja kwa mikono yako tukiomba kwa ajili ya ndugu yetu ambaye anatutazama kwa mbali, na pia tunaweka kipindi hiki kwa mikono yako. Tuweke kwenye kamba moja na usemi wako, watu wako wausikie. Tunaomba neema hii Bwana, kibariki kipindi Nuru ya Maisha, ukikuze na kukiendeleza mbali zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, tunaendelea kukusema kwamba Bwana aendelee kukubariki. Tunajua kwamba unatupenda na kila leo unapotuona kwenye mtandao hauachi kutufuata, na tutakutakia kwamba usiache kumpea mwingine wakati unapotufuata na kuhimiza wengine kwa kufuata hiki kipindi Nuru ya Maisha. Bwana akubariki. Leo tunakuwa na somo letu ambalo linasema juu ya shutuma na kujitambua. Shutuma na kujitambua ndilo somo ambalo tutaenenda nalo leo. Na kwa lile somo ninajua rafiki yetu, kwa jinsi unavyotupenda, usiwe unaacha kututumia maelekezo, mashauri pia na maswali. Tutafurahi kama tutakuwa tunakuona unafanya reaction ya kwako. Tutakuwa kwa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura yake ya 3 tutasoma ule mstari wake wa kwanza na wa pili, lakini vile vile tutaenda kwa mstari wa 10 na ule wa 12. Kwa pamoja tena tutaendelea kwa kitabu cha Injili, mahali pale tutakupatia mambo mengine. Tutaingia kwa kitabu cha Injili ya Luka. Luka pale tutakupatia sura ya 23 mstari wake wa 39. Naamini hiyo unaweza ukaisoma nyumbani kama muda haukuturuhusu kabisa kuingia kusoma yote, lakini tunaamini Bwana atatuwezesha. Mwanzo sura 3 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia neno la Mungu inatuambia hivi: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Tunaendelea mstari ule wa 10. Mstari wa 10 Biblia inatuambia hivi: akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula mwenyewe matunda ya mti? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, nimekulaani wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mara moja tuingie kwa kile kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka sura 24. Mara moja tunaingia pale. Mpendwa, tunajua huko unatufuata vizuri vizuri na unasikia habari za babu zetu wa kwanza ni Adamu na Hawa walivyoendelea, lakini tunaendelea hapa kwa kitabu cha Luka 23. Tutajaribu kuenda haraka makusudi tujiangalie kama tutashinda kabisa. Tutaruka sababu tulisema tutaenda kwa mstari wa 39 mpaka ule wa 44, lakini tujaribu kuingia kwa ule mstari wa 40. Lakini yule wa pili akajibu akamnenea akisema, aya, acha tuanze kwa huyu mstari wa 39 ili tuelewe vizuri. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akajibu akamkemea akisema, wewe hamuogopi hata Mungu? Nawe u katika kuhukumu hiyo hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hii utakuwa nami pamoja nami peponi. Ni neno la Bwana. Tuko katika neno tumekuambia shutuma na kujitambua. Shutuma ni, tutaisema ni mashtaka, ni mashtaka ama ni namna, niseme nini, ni mashtaka kama vile utaelewa, au ni accusation ou imputer quelqu'un ya vitu yenye labda hakufanya. Shutuma iko na tafsiri mingi. Na kujitambua ni namna ya kujifahamu, namna ya kujielewa, namna ya kujifanya mwenye kosa ama kuingia ndani ya hisia zako na kujitazama na kujipatia labda kujipatia, niseme nini hapa unielewe, ya kujishutumu, tuseme kujipatia kosa ama kujinyang'anya haki. Kujitambua, unaweza kujitambua. Tukamate mfano, umefanya kosa fulani, unapoambiwa ni nani amefanya hii kosa ama ni wewe umefanya hii kosa, mara moja ndani yako kunaanza kukwambia ndio, na umekuwa tayari umejihukumu mle ndani, na unaanza inakupeleka katika hali ya kufanya msamaha na matengenezo. Lakini shutuma inakufanya uwe mshitaki, We mshitaki ni fulani ndiye ameniingiza katika jambo hili. Ni kama vile watu wana makusudi leo wanapofanya jambo lisilo nzuri, wakati mwingine anasema shetani amenidanganya. Na watu wanakaa wengi leo kwenye bustani ya Edeni wakisema nyoka amenidanganya. Na leo watu wanafanya dhambi na makosa, lakini wanapoonyeshwa ile kosa huwa wanasema ni shetani amenidanganya, nimeibwa zamu, nimeingia katika hii jambo. Yaani ndani yake hamna kujielekezea, huwa tu anaelekeza, anasema ni fulani amenidanganya, ni fulani amenipeleka kwenye hili jambo. Kwa nini umeingia katika hali ya uasherati? Kwa nini umeingia katika hali ya kulewa na kutumia sigara? Kwa nini umeingia katika hali ya magomvi? Kwa nini umeingia katika hali ya kuteta? Atakwambia ni fulani amenidanganya, ni fulani ameniletea hizi habari, sikuwa nazijua, lakini ni huyu ndiye ameniletea hizi habari zikafanya kwamba nikuwe mwenye hasira. Mungu atusaidie. Shutuma na kujitambua. Mungu anaumba Adamu na Hawa, anawaweka kwenye bustani ya Edeni, lakini pamoja na kuwaumba aliwaambia neno. Anawaambia ninawapatia ruhusa juu ya kila kitu, lakini hapa pana mti ambao hamuhitajiki kuugusa. Msiguse wala msile. Yaani msiwe hata na wakati wa kuutazama. Na walikaa vile siku zote katika bustani ya Edeni, wamekaa vile. Lakini ilifika wakati mmoja, Biblia inatuambia nyoka alikuwa mjanja. Alikuwa mjanja. Akaja na maneno ambayo anajifanya kama hajui kweli ijapokuwa anajua kweli. Unajua mtu mjanja ni mtu mwenye huwa anajifanya kama vile hajui kitu ijapokuwa anakijua. Anakuja kama mwenye kukupea swali. Kama mwenye kukupea swali. Inawezekana, je, ni hizi habari nimezisikia ama? Anakuja kama vile mwenye kutafuta jibu kwako ijapokuwa yeye mwenyewe anajibu. Shetani alikuwa anajua vizuri. Aliuliza Hawa, akamuuliza ati inawezekana wameambiwa kwamba msile. Unaona shetani alivyoongea, alionyesha kwamba miti ya bustani yote msile, lakini alikuwa anajua kama ni mti mmoja. Alikuwa anataka apate jibu ambayo anajua, makusudi apate namna ya kuingiza kile ambacho anakuja. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, usiwe unakuwa mwepesi wa kupokea kila swali na kulijibia kabla haujapata kujua huyu ambaye analeta hili swali amelileta kwa lengo gani. Sababu leo watu ni wenye ujanja kweli. Anaweza kujua kama unaandaa kitu, anajua kuliko aje akuongezee mawazo ama aje akusaidie. Anakuja anasema ati inawezekana nimeambiwa kwamba utasafiri, ama ati inawezekana nimesikia kama unaandaa safari, ijapokuwa anajua kila kitu. Mungu atusaidie sana. Hawa nao Hawa alipokuwa akizungumza na nyoka, hakuelewa ujanja ulioko ndani ya nyoka. Alimzungumza kama mwenye hafahamu. Hawa alimjibu kabisa kama vile Bwana Mungu alikuwa anasema, tumeambiwa tusile, sio miti yote, lakini ni mti mmoja tu. Sababu tumeambiwa tusile ule mti, ni tukaula tutakufa. Hapo hapo akawekea nafasi ya kuingiza kile ambacho alitaka kuingiza. Mungu atusaidie. Ndio akamwambia hamtakufa, hamtakufa, mkila mtakuwa na uwezo kama wake. Ndio maana anaanza kuonyesha kwamba Mungu hakupenda mwanadamu makusudi amkingie, lakini alimupenda kwa kumlimite asikuwe na uwezo kama wake. Mama akagundua kama ndani ya mti munakuwa maavantage fulani, ndo naye bila kuwaza. Bwana kwenda tupatia majibu ya mahekima wakati watu wajanja wanakuja nyuma yetu. Angalia mahali tuko, ni mahali pale Bwana anaanza kutafuta Adamu katika bustani ya Edeni. Mungu anaanza kutafuta Adamu, lakini anapomuita anamuuliza uko wapi? Adamu mara moja anamwambia nimekusikia nikajificha sababu niko uchi, mi sivai manguo. Mara moja Bwana akatambua kama Adamu amefanya kosa.
Mara moja akamuuliza, umefanya nini? Umetumia tunda? Akamwambia, mwanamke uliyenipa. Naye mara moja hakujibia kwamba ndiyo nimetumia, lakini alimwambia mwanamke uliyenipa. Shutuma. Hapa hali ya kujitambua haikuweko. Mara moja anapouliza mwanamke, mwanamke alikuwaje? Nyoka amenidanganya. Unaona Adamu na Hawa jinsi walivyoshutumu. Hakuna yule ambaye alikubali kusema kwamba ndiyo, pamoja na kupewa mawaidha na wewe umetuambia tusile mti ule, tumeshindwa tukaula. Hakuna yule alijitambua kosa. Kila mmoja aliweka kosa kwa mwingine. Mtu wa Mungu, najua wakati ungali katika hizi hali haujajua kujitambua. Unapofanya dhambi, unapofanya tendo, ukaulizwa nani amefanya hiki, mara moja ukasema ni mtu fulani ameniambia, ijapokuwa na wewe umefanya ile, bado ungali na tatizo katika maisha yako. Mungu akusaidie sana. Maisha ya mtu Mkristo kabisa anahitajika kujitambua. Na wengi leo wangali bado kwa bustani ya Edeni. Wengi wameingia kanisani, wamesikia habari ya Kristo Mwokozi, lakini hawajatoka pale wakaenda Golgotha. Nimewaona hawa wafungwa ama hawa waliosulubiwa na Yesu wawili, mmoja kushoto mwingine kuume. Na waangalia, naona mfano kama mmoja yuko kwenye bustani ya Edeni, mwingine yuko Kalvari, Golgotha. Kazi ya Golgotha ilikuja juu tutubu na kukiri dhambi na makosa yetu tusamehewe. Wakati tulivyotembea kwa kitabu cha Mathayo 27 37, pale utasikia watu waliokuwa pale walitukana Yesu, walimwambia wewe ni mwana wa Mungu, jishushe pale. Walimwambia uliokoa wengi, je na wewe? Waliongea mengi. Hapa ndiko unasikia na mwizi msalabani naye akaongea naye akasema, je, wewe ni mwana wa Mungu? Ungeshuka na sie utuokoe. Angalisho mtu wa Mungu na watu wanaokuzunguka. Unajua mara watu huwa wanachukua tabia kulingana na watu ambao wanawazunguka. Hawa na Adam walipata namna ya kushutumiana, sababu yule aliyewapatia tunda alimshutumu Mungu kwanza. Nyoka alimshutumu Mungu kusema kwamba Mungu aliwazuia wasile ili wasiwe na ngazi za juu. Aliwazuia wasile, si kwamba watakufa, lakini aliwazuia wasile ili wasiweze kuwa na uwezo kama wake. Huyu mwizi msalabani, kama utatazama hizi habari za Injili, wanadamu walivyokuwa wakimtukana Yesu na kusema, je, si umeokoa wengine na wewe jiokoe, naye akachukulia pale pale kauli kusema na sisi utushushe hapa. Angalisho na watu ambao unashirikiana nao. Sijue je, unakaa na mtu gani? Je, ni mtu mwenye shutuma ama ni mtu mwenye kujitambua? Pana hali unaweza kukutana ndani ya maisha, unakaa ndani, unaendelea, unashindwa kubadilika, ijapokuwa wewe ni Mkristo na kanisa, ni sababu ya watu ambao unawashiriki ndani. Wakiwa watu wa manunguniko, wakiwa watu wa magomvi, wakiwa watu wa mashitaka, wakiwa watu wasiokuwa na kutendewa kwema, utajikutana maisha yako na we siku moja unaendelea vile. Angalia, Yesu akusaidie uone kazi ya msalaba. Mmoja akasema jiondoe hapa na sisi utuondoe. Mwingine aliona ile kazi na kutambua makosa yake. Ndani ya maisha yako mtu wa Mungu, wewe unajitambua. Aliangalia makosa yake akamwambia ndugu yake, hii ambayo tuko tunaishi hapa mimi na wewe, si kwamba hatuistahili kuipata hukumu hii. Mtu mwenye kujitambua huwa anajirudishia hukumu. Ukajikutana katika hali ya maisha bado ungali unasamba. Mtu wa Mungu, Biblia inatuambia ndiyo yetu na iwe ndiyo na hapana yetu iwe hapana. Hakikisha kama unaongea neno ni lile lile, sio kujitetea.
Mtetezi wetu ni mmoja tu, naye anajitokezaka kwa wakati anaotaka. Akamwambia, Baba, unirehemu, uniangalie, unikumbuke wakati ule utakapokuwa katika ufalme wako. Hii ndiyo faida ya kujitambua. Wakati wowote mtu kama hakujitambua, alishutumu, alifanya kosa akashutumu mwingine, adhabu inakuaga juu yake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukitaka kujiondolea kosa, nimeibwa zamu, kama ilivyo Swahili ya leo watu wanavyoongea, nimeibwa zamu. Anaenda kutengeneza, anaenda mbele ya kuhani kusema habari ya msamaha, ya matengenezo ya roho yake. Mtumishi wa Mungu, nakuja kukuona sababu nimeibwa zamu, nimetembea kinyume ya ndoa yangu, shetani amenidanganya. Je, unakuja kutengeneza ama unakuja kushtaki shetani? Lakini kama utakuja seme ninajitambua dhambi na makosa yangu, ile kitu imepotea ni mimi nimechukua, munisamehe. Ile jambo lilitendeka ni mimi nimesema, munisamehe. Ndugu yangu, ile hali umepitia ni mimi nimeisababisha, unisamehe. Sio kwanza kuleta mlolongo ya watu. Kuleta mlolongo ya watu, ni fulani ameniambia, ni fulani akaniambia, ni fulani akaniambia. Bwana tupatie busara. Ni fulani amenipeleka hivi, mimi sikuwake katika zile hali, ni marafiki zangu wamenidanganya. Angalia, Mungu amekupatia ndani yako kukuwa na maamuzi ya kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Niseme nini, niache nini, nifanye nini, niache nini. Bwana amekupa kujua. Chagua uzima ama chagua mauti. Wakati wote unapochagua njia ya kujitetea ama njia ya kushutumu mtu kwa sababu ya kosa ambalo pia na wewe umeshiriki. Acha tukwambie, unaweza kushirikishwa kosa, lakini pia na wewe kuna kushiriki kwako.
Sababu watu wanaweza taka kukushirikisha kosa, lakini sababu ndani yako mna maamuzi ya kwako, una maamuzi ya kushiriki ile kosa ama usiishiriki, ama lile jambo. Oh, nimedanganywa. Ndiyo, umedanganywa, lakini maamuzi yako yalikuwaje katika ile jambo? Mungu atusaidie. Huyu mtu wa pili kwa msalaba, usifikiri naye hakuwa anashikia yale mashitaka ama yale matukano watu walikuwa wanamtukana Yesu. Alikuwa anasikia na alikuwa pale pale Yesu alipokuwa akiambiwa jiondoe pale, umetuambia hekalu utalibomoa kwa siku moja na siku tatu utaitengeneza. Umejiambia kwamba ni mwana wa Mungu, umejiita hiki na hiki, umefufua wa Lazaro na ukawa ponya wagonjwa. Sasa ni zamu yako, si ujitendee, tuamini kama wewe ni mwana wa Mungu. Alikuwa anasikia, lakini hakutembea kwa maneno yale ambayo alisikia yanaongelewa juu ya Yesu. Alikaa anajiangalia moyoni mwake, anauchunguza. Alijichunguza akasema, ndio ninastahili hii kesi hii kabisa, ninastahili hukumu hii, namna nimeangikwa, nimewekwa kwenye mti ili nipigwe, nionekane na watu wote, ninaistahili sababu niko muuaji, niko msema bongo, nilifanya hii. Siku zote ndani ya maisha yako, kama haujakuwa na hali ya kujirudishia kosa, ya kujielewa na kusema kwamba pamoja na haya yote ambayo ninashutumiwa, yangu nafasi, yangu pari ya responsibility mwa hivi iko wapi? Hakuna siku utafanya matengenezo. Hakuna siku utafikia kwenye kubadilika. Mambo yaliendaje? Mambo yaliendaje? Watu wanakokotana milolongo. Na wanapokokotana milolongo hakuna yule anakubali. Kila mtu anashutumu, huyu ndiye alisababisha, huyu ndiye alisababisha. Mungu atusaidie. Huyo hakusababisha, lakini palikuwa kushiriki kwako. Ni hali inasumbua na inasumbua taifa leo, na watu wanashindwa kutengeneza, kumkimbilia Bwana na kumwonyesha, Baba unisamehe, Baba unisamehe. Neno silo kubwa kama vile kujitambua na kukiri kwa kinywa, Baba unisamehe. Ni mara ngapi umeshindwa kuambia mke wako, ninakubali mke wangu, nimefanya hili jambo, unisamehe? Unashindana naye nyumbani, lakini wakati mwingine mnapokaa kuzungumza labda kijamaa, kwa nini mambo hayaendi? Kila mtu anashutumu.
Huwa anatoka hapa anaenda mchana mzima anafanya hiki na kile. Lakini mbona cha kwako nako kuna mambo na wewe umefanya. Mtu wa Mungu, hatungelikutakia ukae kwenye bustani ya Edeni ukishutumu nyoka amenipa, ukishutumu mwanamke uliyenipa. Lakini ingia Goligota. Ingia Goligota. Goligota ni nafasi ya kukiri na kukubalika. Jiangalie mfano hao wahalifu wawili. Mmoja bado alikuwa kwa bustani ya Edeni, alikuwa ni mtu mwenye anasikia maneno ya nje, na yale maneno haikukuwa maneno ya kujenga, ya kumuhimiza. Lakini mtu wa pili ni mimi na wewe ambao tumekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Unajua kumpokea Yesu Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni kukiri dhambi na kuziacha na kumwambia Baba, utukumbuke siku ile ya hukumu, utukumbuke wakati ule utakaporudi, utuangalie, maana sisi ni wenye dhambi. Mungu akusaidie. Unashindwa kubadilisha maisha tu, bado ungali unashutumu. Nitaachaje hii pombe ijapokuwa ni baba yangu ndiye ameninywesha nayo kila siku? Nitaachaje huu uchawi ijapokuwa ni mama yangu ameniingiza kwenye uchawi huu? Sikia tukwambie, maamuzi ni yako. Nitaachaje hali ya uasherati? Ni maisha inanifanya niwe hivi. Nilipokosa chakula nikaingia kwenye uasherati, nikaingia kwenye zinaa. Acha tukwambie, uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Na wakati mwingine tuliona tunaongea na mtu kumwambia habari ya msalaba, akasema siwezi kuacha haya maisha. Haya maisha siwezi kuyaacha sababu nikaacha habari za uasherati mimi watoto wangu hawatapata chakula. Kumbe sio yeye anaongea, ni pepo anaongea ndani yake. Tulipoingia kwenye maombi na kumwombea, wale pepo wakamlaza chini. Na walipomwachilia, alipoamka hakujitambua, akasema niko wapi? Hebu mnaweza mkanibatize. Maisha mengine unajitetea sababu bado shetani angali anakuzinga. Unahitaji kuombewa na kuambia Yesu akufungue. Ungali unajifasiria, bado ungali unajitetea, bado ungali unataka haki iwe yako. Unajua kwamba Yesu alikuwa mwenye haki, lakini alijifanya kwamba hana haki. Na hata wanadamu wangelimkataa leo, iko siku watatambua kwamba ni mwenye haki. Na hata pale kwenye msalaba walivyokuwa wakimtesa, ilifika saa za mwisho wanaamini, wanasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Upate neema umkubali leo, akupe neema ya kutubu. Wote waliompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wamepata neema ya kuingia siku moja kwenye ule ufalme wa mbinguni. Acha tukwambie tena, wote waliompokea na wakamkubali wamepata neema ya kutubu dhambi na kuziacha. Bado unang'ang'ania dhambi, bado unazipakatia, bado unazishikashika na hautaki kuziacha. Pole sana, Bwana akusaidie. Dhambi unazigangania. Mhalifu anamwambia Baba, unikumbuke, uniangalie. Mkristo mwenzangu, je, ndani ya maisha yako mnakukiri dhambi ama mnakushutumu? Kwa nini umechoka katika kumtumikia Bwana? Huyu anaongea anasema ni kiongozi wa kwaya ameniumiza, nimeamua kuacha kwaya. Unajua atakapohukumu Bwana, nampenda Bwana sababu ni mwenye haki. Unavyojitetea kwamba nimechoka na kumtumikia Bwana sababu labda ni mzee wa kanisa ameniumiza, labda ni ndugu yangu na kanisa ameniumiza, labda ni maisha yamenichosha. Bwana hapo anaangalia, sio maisha, ni wewe umechoka. Sio maisha, ni wewe haukukuwa na maamuzi. Sio maisha, ni wewe bado haujaona kazi ya msalaba. Bado ndani yako mungali kujitetea, kujifasiria. Kubali kosa ulilolifanya, ukalitubu. Wote waliokubali kwamba tumefanya hii dhambi, Bwana aliwasamehe. Na mwangalia huyu mhalifu anavyoambia unikumbuke. Hakusema maneno mingi, alitambua tu mimi ninastahili hukumu hii. Mara ngapi umetambua kosa umelifanya ndani ya jamaa, kijana? Mara ngapi umetambua kosa umelifanya ndani ya jamaa, mama? Acha tuombe Mungu na tumwambie Mungu akupe neema ya kujitambua. Usio mtu mwenye shutuma, ni fulani ameniruhusu nikafanya hii. Baba, ninakushukuru kwa neema ya leo na mtoto wako amekukubali na kukusikia. Upe neema ya kukupokea tena. Anavyojitazama, anajua kweli kweli amekosa.
Rehema zako ziwe juu yake, mupatie kukiri dhambi na kuiacha katika jina la Yesu. Na ukitaka kumpatia Yesu maisha, labda unakuwa kwenye maeneo ya Kongo, jiunge na makanisa yaliyo karibu na wewe. Labda unakuwa mbali, unakuwa kwenye nchi zingine, jiunge pia na kanisa linalokufuata ambalo lilo karibu na wewe, kanisa lililo hai. Mungu akubariki. Amen.